Wanamtwara, tunafikiria kuifungua Mtwara kwa kuleta reli pia. Tumejenga mabarabara, tumejenga vizuri kiwanja cha Mtwara, ni kiwanja kizuri, mandege makubwa yanatua. Lakini bandari, tumejenga bandari ya Mtwara, meli zinakuja zinapakia zinaondoka. Sasa tunataka kuiunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay kule Nyasa kwa reli. Sasa ndani ya miaka 5 tukifanikiwa, huo ndio mradi mwingine mkubwa ambao unakuja huku Mtwara. Na nikifika Lindi nitawaambia mradi wao mwingine mkubwa ambao tuko katika hatua za mwisho kuukamilisha na utakuweko pale Lindi. Ndugu zangu, kwa upande wa miundombinu tumejitahidi, lakini tutaendelea kukamilisha kazi tuliyoianza. Tutaendelea kukamilisha barabara ya Mnivata Newala Masasi, sehemu ya Mnivata Mitesa kilomita 100 tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini hiyo ni pamoja na zile barabara za TARURA ambazo zitakuwa za aina mbili, zile zitakazojengwa na lami na zile zitakazojenga kwa changarawe, alimradi zipitike mwaka mzima bila wasiwasi. Ndugu zangu, kwa upande wa nishati, kwanza niwaambie kwamba tunajenga njia ya kusafirisha umeme takayotoka Ruvuma hadi Tunduru hadi Masasi, lakini itakuwa na vituo viwili vya kupokea na kupoza umeme alafu kusambaza, na kituo kimoja ambacho tayari pirika pirika mmeziona kitakuweko hapa Masasi. Hii itatuhakikishia umeme wa kutosha kwa ajili ya matumizi yetu, lakini kwa ajili ya viwanda. Na tunafanya hivyo kwa sababu tuna nia ya kuweka kongani za viwanda kila wilaya. Kwa hiyo wilaya Masasi itapata kongani za viwanda ili kuongeza thamani mazao tunayolima, lakini kwanza tunatanguliza umeme uwe wa kutosha, halafu tuje na viwanda. Ndugu zangu, kwa upande wa miundombinu tumejitahidi, lakini tutaendelea kukamilisha kazi tuliyoianza. Niseme tupeni kazi tukafanye kazi ili tuinue utu wa Mtanzania. Kazi na utu. Aya, sasa ndugu zangu, niombe kura. Niombe kura kwa sababu tunayoyafanya na tutakayoyafanya mnayaelewa. Wakati nakwenda kuomba kura, nitakabidhi ilani kwa wabunge wenu hapa, lakini madiwani watakuja na ilani zao. Wengine wana ilani kubwa, wengine watakuwa na kitabu kidogo hivi. Kile kitabu kidogo ni maarufu kwa ajili maalum kwa ajili ya mkoa wa Mtwara peke yake. Sasa ukitaka kujua wilaya ya Masasi kuna kitu gani humo ndani, soma hicho kitabu kidogo. Utapata wilaya ya Masasi majimbo matatu tumeyapangia kitu gani. CCM oye!